Nashukuru sana mwandishi wa habari kwa kuniuliza juu ya kama mwenyekiti wa chama nalichukuliaje hili swala la ushoga. Kwanza niseme kila nchi ina miko yake, na Tanzania pia tuna miko ya nchi yetu. Ili kwetu katika nchi yetu ya Tanzania halikubaliki, kwa maana kama viongozi wetu ambavyo bado wanaendelea kukemea juu ya ushoga huu. Tusiige mambo ya nchi za magharibi, tutajiwekea laana bure katika taifa letu la Tanzania. Kuna watu wamezaliwa wakiwa ni walemavu ambao ni mashoga, lakini bado tuliendelea kukemea kwamba kitendo hiki hakikubaliki. Lakini anapojitokeza mtu kuwafundisha vijana, watoto ambao ni taifa la kesho, kwa kweli huyo ni mvunjaji wa sheria na taratibu. Haiwezekani leo anajitokeza mtu kuwafundisha au kuwa na darasa la kufundisha ushoga katika nchi ya Tanzania. Wengine sawa tunasema ni walemavu, lakini je, wewe unapompatia mtu mafunzo ni sawa na mtu anapogonga, anamgonga mtu na gari alafu anapata ulemavu. Unamchukuliaje huyu na huyu ambaye sasa anamfundisha mtu ushoga na huyu anagonga mtu na gari, huyu anakuwa mlemavu na huyu anakuwa mlemavu? Nafikiri sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu huyu ni yule yule, ni tofauti tu, kwa sababu huyu amemfundisha ushoga, lakini huyu amempatisha ajali mtu. Na tunasema haiwezekani mtu asababishe ajali, lazima apelekwe mahakamani. Kwa hiyo hata shoga au mtu anayemfundisha kijana wetu, mtoto yeyote ushoga, lazima apelekwe mahakamani. Kwa kweli Mungu atatulaani, tutapata misukosuko ambayo tutakuja kujutia kwamba tulianzaje. Mimi naomba makanisa, misikiti tukemee masuala haya yasijitokeze. Ni kweli yameanza kujitokeza katika nchi yetu ya Tanzania, lakini viongozi tuwe sauti ya kuweza kukemea na kuchukua hatua pale panapobidi kuchukua hatua, kwa sababu tusipochukua hatua tutaacha watoto wetu, vijana wetu, tutawaharibu katika taifa hili. Mwisho hata Mungu atatulaani. Wachungaji, misikiti, tunaomba tukemee na tulani kitendo hiki. Na kama kuna madarasa yapo, kuna vikundi vipo, kuna NGOs zipo kwa ajili ya kudhamini matendo haya ya kilana, kweli yashindwe katika jina la Yesu. Hatuko sisi huko katika nchi yetu ya Tanzania. Kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na kama mwenyekiti, na mimi naungana na viongozi wenzangu wale wanaothubutu kukemea kwamba haya mambo sio mazuri, ni laana. Na hasa ukiangalia kwenye maklipu mengine unakuta watoto wadogo, vijana wetu wameanza kubadilisha hata sauti. Tunalipeleka wapi taifa hili? Niombe tu tusiige mambo ambayo kwetu tunaona kabisa haya yatatuletea uchafuzi katika nchi yetu. Na ndio hayo nataka kusema. Lakini pia na support viongozi wa serikali, majeshi ya polisi kuwa macho juu ya haya na uhalifu huu, nao ni uhalifu mwingine kama uhalifu mwingine. Kwa hiyo naomba tu tukae macho kutengenezea maadili katika nchi yetu ya Tanzania, hususan katika mkoa wangu wa Mbeya na wilaya yetu ya Mbeya Vijijini. Wiki mbili zilizopita, ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye alitamka wazi makanisa yote mapya yanayofunguliwa sasa kwanza yachunguzwe kuanzia ngazi za kijiji pale linapoanzishwa, iwe kata, iwe ni wilaya, sehemu mbalimbali ambapo makanisa yanaanzishwa, ili kubaini haya ni makanisa gani. Lakini kama mtumishi na kama Mkristo katika imani yangu, Naamini kabisa hata maandiko yaliandikwa kwamba siku za mwisho yatatokea mambo kama haya, na hii ndio dalili kuona mataifa kusapoti mambo kama haya, vita kila mahali. Na kikubwa anachosema, ili kufuata maadili ya Kikristo katika imani yetu sisi na kila mmoja mwenye imani yake, kwa sasa watu wamrudie Mungu. Kwa maana kumrudia Mungu kwamba watambue Mungu yupo. Ukiangalia tu nchi za kwetu za magharibi, kuna mahali watu walichonga sanamu yao ili kumkashifu Mungu. Ndani ya muda mfupi Mungu kajibu. Lakini Mungu kwa mfumo ule bado alikuwa anakumbusha yeye ni nani na kujidhihirisha yeye ni nani. Lakini katika miko yetu ya Tanzania kweli hicho kitendo kama chama pia tunalaani. Na kweli kuna dini ambazo zimejitokeza. Kuna watu wanaamka makanisani na dini zilizosajiliwa na serikali. Nafikiri viongozi na viongozi mbalimbali wanaendelea kuchunguza kujua ni dini gani ambazo zinakwenda kinyume na taratibu. Nafikiri ziko kikatiba, lakini katiba ya wao wenyewe wanajua mambo gani ambao walishaya yapitisha katika katiba yao, alafu viongozi wakakubaliana. Lakini kama ndio yale yanaonekana, tunaona kuona pia hata kama viongozi wengine wa serikali pasipo kujua walisaini kitu pasipo kujua kuyaruhusu hata makanisa hayo, basi waendelee kuchambua kwamba ni makanisa gani ambayo ni bora, mengine ambayo sio bora, afadhali tungeachana nayo. So kuna mtu anapinga kabisa, anasema kuna Biblia inakuja ambayo si hii, inakuja Biblia ambayo ni ya ukweli kuliko hii tulionayo. Sasa haya mambo yanadhihirisha kwamba hizi ni kweli ni siku za mwisho. Mimi nachoomba tu tuombeane, makanisa yaendelee kuomba, misikiti iendelee kuomba, kuhakikisha watu wamrudie Mungu. Baadaye katika mtazamo kwenye mikutano yetu, baada ya kwenda kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye matawi, hata kama tunaenda kwenye ziara, hilo litakuwa ni kauli mbiu ya kwanza kuhakikisha tunapinga na kulaani kitendo hiki.